Miundombinu katika soko letu sio rafiki kwa sisi wafanyabiashara ambao tunafanyia biashara humu ndani, vile vile na wateja ambao wanakuja kwenye hili soko letu kwa ajili ya kutuchangia. Kwa mfano, kuna swala la stendi. Serikali wakati tunahamishiwa hapa ilituahidi kwamba kila sehemu ambako wamepelekwa machinga ni lazima stendi ziwepo ili wateja waweze kufika pale kwenye lile soko kwa urahisi. Lakini mpaka leo kwenye swala zima la stendi tunapigwa danadana.
Mradi wa soko kama unavyoona huko, mradi wa soko umecheleweshwa. Sasa watu wengi wametoka kwenye haya maeneo sio rafiki, wamerudi mjini. Na changamoto namba mbili pia ni hapo hapo, baada ya kurudi mjini watu wengi sasa zile huduma za watu wale wanaotoka mjini wanazipata kule kule, kwa hiyo wanaona hakuna haja ya kuja hapa. Sasa ni mwaka wa tatu waliambulia tu kutujengea kule, sasa kule kumekuwa sasa ni sehemu tu ya kukaa, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, kama mama yetu Mama Samia atapendezwa, angalie tu namna ya kutusaidia, kwa sababu sisi tunahitaji watu. Tulipokuwa mjini hakuna kero ya yoyote, na maana mtu anapokuwa ameuza hii inakuwa haina shida, lakini mtu kama hajauza chochote, kila amekuja ameuza nguo moja, sasa inaishia kwenye daladala, haitoshi hata kule nyumbani.
Kuna kipindi kilifika wakaja kutuambia na tuletea stendi, wakaleta gredi kwa kuangua kule mwishoni kule. Kwa baadaye tumeona sasa hivi sijui wanatosha pale nyasi, wengine sijui wanapanda mahindi, wakasema sijui ni eneo la mtu. Yaani changamoto zilizopo humu ni nyingi mno. Zingine hata hatuelewi sijui serikali haitufahamu au ili soko imetuleta tu kutuweka hapo kwa sababu ya siasa. La pili wakasema magari yanapita huku juu. Hayo magari yakaanza kupita vizuri tu, serikali ikasimamia hilo swala. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi hamna gari ambayo linapita huku juu, yamerudi kule chini. Ukiuliza wale magari wanakuambia barabara mbovu. Sasa ukianza kuangalia barabara mbovu ni sehemu ndogo tu. Hata yani sehemu ndogo tu kwenye reli hapa, yani kuvuka kale reli tu. Hiyo serikali ingechukua majukumu ikaja pale ikamwaga hata kifusi, magari yakaendelea kupita. Sasa hivi magari yamerudi kule chini, hayapiti huku juu. Yaani changamoto inakuja sasa, wale wateja ambao tulikuwa tunawapata sasa hivi hawapo tena, wanapitiliza kwenda mjini.
Ni kweli sisi hapa sokoni tuna changamoto. Changamoto ambazo tunazo ni miundombinu. Hivi vizimba tunavyovitumia kwa sasa sio salama kwa wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo soko likijengwa kwa wakati, wafanyabiashara watafanya kazi kwa uhuru zaidi na itakuwa imesaidia kuepusha mambo mengi sana. Mfano kama kwa sasa barabara imeharibika hapo, gari hazipiti tena huku juu. Zilikuwa zinapita juu, saa hizi hazipiti. Kwa hiyo hata wateja waliokuwa wanapita wanashuka wanakuja kununua bidhaa ndani ya soko, sasa hivi hawaji tena. Kwa hiyo biashara hali imekuwa ni ngumu, kwa sababu kuna wanaosumbua mjini mpaka sasa. Hiyo pia ni changamoto yetu, kwa sababu mtu anavyoona wenzake wanauza mjini, yeye kakaa humu sokoni hauzi. Pia viongozi tunapata changamoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituwekee miundombinu ambayo ni mizuri, ili wote tufanye biashara kwa uhuru, tuliotii sheria bila shuruti.